Yale mambo nimeshuhudia Nairobi kwa ndugu wetu ama mbunge wetu wa Mumias East Peter Salasya haijafurahisha watu wa Kakamega. Nataka niulize Prime Minister wetu Raila Amolo Odinga, kwa nini yeye akiingia kwa serikali hataki mtu mwingine aongee? Hii Kenya tuko na kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea nchi ya Kenya. Sasa vile Peter Salasya ametetea mambo ya SHA, mumeenda kumfinyia ndani ya uwanja mbele ya President William Samoei Ruto. Sisi tunajua wewe ni president. Ni vitu gani ambao unafanya mbele ya watu? Hii ni aibu gani kama sisi watu wa Western? Hata Peter Salasya kama ni wazimu, sisi hatuwezi wacha mtoto wetu. Kila inji iko na wasimu yake, hata kila town iko na wasimu yake. Hamwezi kudhalalisha mbunge wetu kama mtoto mdogo, kama mtu wa mkokoteni. Angalia kama sio hiyo ambulance, Peter Salasya angefika namna gani kwa hospitali? Tunaomba ndugu yetu Raila Amolo Odinga, tumejua wewe umekula pesa kwa serikali, kula polepole, lakini usiadhibu wenzako ama usiumize wenzako. Mimi nakuambia kwa sababu mimi nakujua. Wakati utatoka huko kama moto imeshawaka, utakuja ukimbilia kwa sisi watu wa Luhya. Unaambia tunataka namna gani? Wakati hao Waluhya utakuwa umeua, utapata wapi mtu wa kutetea? Hata waziri wetu mkuu amelalamika hiyo jambo mpaka mimi nimeshangaa. Na yeye ndio yuko ndani ya jikoni. Ameanza kusense danger. Amesema hiyo ni mbaya. Na wewe kama Raila, kwa nini usitetee? Inamaanisha ukiingia serikali ni kuua Waluhya. Na siasa haitaisha. Na tunataka mtu mwenye ataongea. Tulikuambia utoke Ethiopia ukuje utetee Kenya. Wewe ndio huyu umekuja kumaliza wa Kenya. Kwa nini mnafanya vitu kama hiyo? Mumias East huyo Peter Salasya tumemlea. Na mimi hata mwenyewe nililea Peter Salasya nikijua kwamba ni kijana yetu. Na watu wenye walichagua Peter Salasya ni watu wengi ambao tunampenda. Sasa mkiua huyo na IEBC mjachagua, tutapata wapi mbunge?
Hata baba Raila Amolo Odinga wangeuawa mapema. Niseme baba Raila Amolo Odinga angemadwa na Moi. Umejua hii katiba ingekuwa ngumu sana tuone hii katiba. Unaona? Sasa kina PK wale ni watu ndio tunaona saa hii. Kusema tu kweli. Kama Western yeye ndiye alikuwa namba moja mchapakazi. Western mzima. Ukienda Nyanza hakuna mtu alimshinda. Apart from Babu Owino hapa Nairobi. Babu Owino yeye tumemweka kama mtu wa Nairobi. Lakini Western na Nyanza yeye ndiye alikuwa namba ngapi? Namba moja. It means wale wengine ni lalabai. Wale wanalala tu wajui kazi zao. Huwezi chukua mtu kama Pondo Kaluma ukompea na PK. Naona pale kwa media wengine wanasema oh, PK anavuta bangi. Hata kama anavuta bangi, hiyo bangi yake Waluhya wanampenda nayo. Na hiyo bangi yote wanampenda nayo. Na hiyo bangi anachapa naye kazi kuliko Pondo Kaluma, wale wamepiga kitabu na wavuti bangi. Sasa kama bangi linafanya mtu afanye kazi, sisi tunataka tu development peke yake. Hatutaki mambo mingi. Vita tutaki. Hatutaki vita. Bwana Jaluo hajawahi pigana na Mluhya. Sijawahi ona. Mluhya ni hao ni masemeji. Na hapa Kenya mtu ametuletea ukabila. Kusema tu kweli. Kutoka 2007 vile watu walipigana. Sijawahi ona ukabila iko saa hii kama hii ya Gaucho. Huyu jamaa alikosa kwenda shule, akaenda kwa shule ya kusoma ukabila peke yake. Yaani kwa hiyo darasa yao ilikuwa tu topic ni ukabila, the following day mwalimu akikuja lesson ni ukabila, tena homework ni ukabila, kila kitu ni ukabila. Hakuna maths, hakuna Kizungu, hakuna Kiswahili, yani ni ukabila. Na amegraduate. Na hata kama umegraduate, baba, time yako itafika. Sikudanganyi. Ati wewe unadhani sasa wewe ndio uko kwa hii handshake ya Ruto, hiyo broad base hii. Na juzi juzi hao ndio hapa hapa kuleta mbuzi hapa Jacaranda, watu tukakata mbuzi hapo, tukakunywa, ukasema sasa tunapigania raia leo hii. Wewe ndio hutaki raia. Ati wewe unataka tu baba akiingia mahali akisema left ni left. Akisema right, bwana kila mtu akona ID yake. This time round tumeamua. Kila mtu apiga vile Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania watu kitambo. Sasa sisi pia wacha tupiganie wa Kenya. Usiseme hata kuongea ukweli lazima ukuwe na pesa. Unaweza kuwa na pesa unaongea uongo tupu. Hata kuna mtu anakutaka. Raila Amolo Odinga hajawahi pingwa, lakini this time round baba tunampinga. Sababu gani? Na mimi nakupinga kama hivi songa songa. Mimi nakupinga kulingana na vitu umefanya. Huwezi ungana na mtu huyo ameua Wajaluo tupu. Wajaluo waliuana. Wewe enda hapa Kisumu. Hata ukaja Kisumu enda Migori. Wajaluo wangapi kwa mchanga hapa juu ya politics, juu ya maandamano?
Kuna hata mmoja aliuawa hapa Soweto. Mama yake vile alienda huko ni Mkisii, hajawahi rudi. Sasa huyo mama kila siku akiona news anaona broad base, broad base. Huyo mama anasema nini? Bwana Ruto anaenda nyumbani, washikane. Mimi siogopi kusema washikane, waende hivi kama bibi harusi na bwana baba bado ni nyumbani. Kama una ufueli tutakuwekea 2027 nyumbani. Na tulikuwa naomba Baba wa mbinguni hao watu washikane, na Mungu pia amejibu, Mungu ameshikana kweli. Sasa kazi ni rahisi, hakuna kulipa fare ya kwenda painda pandi, wote line moja na wanaenda enda kuenda. Umejua kulipa fare ya watu wawili ni ngumu, una haya gari moja na wanakaa hapo ndani wote. Kazi ni rahisi, hata kama gari ina fuel tunasukuma mpaka Sugoi. Alafu nauliza mwenye kama wewe huwezi sukuma, alale hapo siku mbili, the following day achukue safari ya kwenda Nyanza. Bwana Disemba tuishi bembeleza bwana. Watu wanaumia. Saa hii mambo ya ule sasa sijui sana sijui nini hiki.